Sasa kijana ambaye anatusikiliza hivi sasa, unajua unapomwambia fursa fursa, akili yake inawaza pesa.
Eh.
Yani anaipataje pesa, anaionaje pesa kwenye huu mti aina ya bambuu? Kwa hiyo tuione pesa moja kwa moja inapatikanaje, anaipataje?
Okay. Kwa mfano sisi ni kampuni ambayo tunalima, tunafanya kilimo cha mianzi, lakini tunaongeza thamani kwenye kilimo, kwenye mianzi kwa kutengeneza bidhaa tunauza. Sasa sisi kama kampuni, kwa sababu kwa sasa tuna mashamba yetu, lakini tunavyokuwa hatutaweza kujitosheleza na mashamba yetu, tutahitaji bambuu kutoka kwa watu wengine. Ndio maana tunawaeleza watu fursa iliyopo kwenye bambuu. Ina maana ukilima bambuu, mtu anasema sasa nikilima bambuu mimi napeleka wapi hii miti hii fimbo? Lakini tupo sisi wanunuaji wa kwanza kabisa wa ndani. Umeona? Lakini bambuu ni fursa kwa mataifa makubwa. Ni fursa sana kwa nchi kama Thailand, huko China, nchi nyingi ya Marekani wapi, umeona? Watu ambao mazingira ni topic kubwa kwao. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana, sio tu kwa ndani lakini nje. Lakini kupitia sisi, kwa sababu tunavyokueleza hivi unaweza kugundua okay, sasa nikilima bambuu sio tu nitauza magoda, lakini kumbe naweza nikaenda nikauza katika nchi kubwa ambazo wananunua kwa bei nzuri zaidi. Yes.
Good morning. Habari za asubuhi.